Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inahusisha vikosi vya Simba na Yanga kutokea hapa Tanzania. Lakini hapa nataka nikujuze kuhusiana na Simba Sports ambao wametoka kucheza mechi dhidi ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, mechi ikipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Tanzania, dakika 90 zikitamatika kwa Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1. Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake, lakini kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaitwa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, binafsi ameeleza ni mambo gani ambayo amejifunza kupitia au alichokiona kwenye mechi ya Simba na ASEC Mimosas. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko refu akisema kwamba nilichojifunza Simba Sports ASEC Mimosas, hashtag grocery ya soka. Moja, mechi ya vipindi viwili Simba Sports walikuwa bora kiasi kipindi cha kwanza, hasa kwenye transition wakapata bao la kwanza. ASEC Mimosas walikuja much better kipindi cha pili, pressing yao wakilazimisha makosa kwa walinzi wa Simba, pamoja na sub nzuri za mwalimu Julie Henry Chavalie na kupata bao la kusawazisha. Super sub Karamoko ndo alitengeneza bao kwa Poku. Aliwazalo mjinga ndo linalomtokea. Mechi ya kwanza group stage Benjamin Mkapa, Simba Sports wameanza na mabeki watano: Henock Inonga, Kennedy Juma, Israel Patrick, Mohamed Hussein na Chemalon. Lengo ni kuzuia magoli yanayotinga kwenye wavu wa mnyama kila siku, lakini mwisho bado wameruhusu bao. Fabrice Ngoma na Mzamiru wanaweza kuwa kila kitu, lakini sio namba 10. Ngoma na Mzamiru walipewa nafasi nyuma ya Jean Othos Baleke kama double 10. Ngoma na Mzamiru ni wachezaji wazuri wakicheza huku wanaiona game ikiwa mbele yake na sio nyuma. Simba ikakosa ubunifu. Chemalon alikuwa 6, lakini sometimes number 10, no plan whatsoever. Sio mwanzo mzuri kwa Tanzania kwenye CAF Champions League. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kuna timu mbili kwenye group stage, lakini hakuna timu imepata ushindi, na nina wasiwasi hata mechi ya pili ya Young Africa wamepoteza kwa 3-0 ugenini dhidi ya Belouizdad. Wanarejea nyumbani dhidi ya bingwa wa kihistoria Al Ahly. Simba Sports wamepata sare nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas na wanasafiri Botswana kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao wamemtoa Orlando Pirates kwenye mashindano. What next? Kwa Chama Clatous anasema what is next kwa Chama Clatous? Baada ya lineup kutoka kulikuwa na mshangao wa wengi, Chama Clatous kakosekana katika miaka yake 6 ndani ya Simba Sports. Ni ngumu kuona mfungaji bora namba 9 wa CAF Champions League akiwa na goli 19 akianza nje akiwa hana majeraha, lakini amekuwa na tuhuma za kucheza chini ya kiwango. Je, hii ni ishara ya mwisho wake unyamani au Benchika atakuwa na kazi naye? Ngoja tuone. Note, jamani, hawa wachezaji mbona kama walikuwa wanatazama connection ya Gigmani? Haya bana. Naona sasa mzee wa Jambia huko kamua malize utani. Sawa, na mimi nasoma kama alivyoandika kwamba not jamani, hawa wachezaji mbona kama walikuwa wanatazama connection ya Gigmani? Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I will promise you. Jaribu tena. Haya, sawa. Hayo ni maoni ya mzee wa Jambia na mimi nimeyasoma kama alivyo kuja kwako. Mtazamaji wa Umela Media, na unaweza kunipa maoni yako. Umeonaje game ya Simba na ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Unaiona nafasi ya Simba kutoboa kwenda hatua ya robo finali kwa msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Ama shughuli bado itakuwa ni pevu? Mechi ya pili wafanye kitu gani ili waweze kuibuka na ushindi, ikizingatiwa kwamba kikosi chao tayari wapo wachezaji ambao hawana hali ya mchezo kabisa. Niandikie kwenye eneo la kuandikia maoni hapo. Usisahau kulike, comment and share. Then don't forget to subscribe my YouTube channel, alafu mambo yatakuwa vizuri.